John Mbadi, mkaidi wa serikali, ametoa leo na kutangaza katika gazeti rasmi la serikali kwamba kunafaa kuletwe mchele takriban tani 490, ambayo mchele ambayo ikiletwa itavunja wakulima moyo, soko halitakuwepo. Tumekuwa tuking'ang'ana na shida hiyo na unyanyapaa na kutekelezwa kwa wakulima. Wakulima Mwea sasa ndio wanapanda mchele, wanapanda bila mbolea ya ruzuku ya serikali, kwa sababu serikali imesahau kazi yake. Lakini kwa kutuletea mchele ambayo haijalipiwa ushuru, kuja kushindana na mchele ambayo imelipwa na ushuru chungu nzima, ndio wanaweza tu kufanya. Tuko na agizo la mahakama ambalo limesema wazi kwamba hafai kuleta mchele nchini kabla mchele haijanunuliwa. Na wacha hiyo, kwa sababu mchele ambao unapandwa sahihi bila mbolea ambayo wakulima wamenyimwa, itakuwa inakomaa baada ya miezi 3. Ni kusema yule mpunga ukiletwa hapa, mchele ukiletwa kutoka nje, utakuja tu kukutana na mchele wa wakulima, alafu soko utakuwa hakuna, bei itakuwa ni finyu sana. Ningetaka nimuulize William Samoei Ruto, unashindwa ni kwa nini wakulima hakupendi? Kwa nini wanatetereka? Kwa nini wanalia? Ni kwa sababu wakaindi wako katika serikali wameamua kuungana na wakiritimba na kuungana na wale wananyasa wakulima na wanafanya biashara kuhujumu bidii za wakulima. Leo nataka nishukuru mawakili wetu ambao wameenda kule Kisumu kwa sababu ya wakulima wa Ahero na kupata agizo la mahakama ambao linasema muelezee hii kodi ambayo mnasema mnaitekeleza kivipi, kwa sababu wakulima wameendelea kutumia fedha zao na kulipa kodi wakati wanalima mchele. Serikali ni kama patasi, ndio ifanye kazi lazima igongwe. Hii ya William Samoei Ruto, serikali mpaka igongelewe chini. Haina heshima na wakulima, haijalishi mkulima analima na kutetereka kiasi gani. Kazi yao ni mkulima apande kutumia mbolea ambayo hainji, alinde ndege ambayo halindiwi na serikali, barabara ni mbovu, lakini mchele akivuna pale mwisho serikali ilete ya wakiritimba ambao wanapatia pesa waendelee kuonga watu wa Ol Kalou na kwingine.